Nikikwambia katika dimba la Benjamin William Mkapa tayari watu walishaanza kuingia na tayari watu walishaanza kusogea kunako viunga hivi, ninakuwa ninamaanisha. Mimi niko na shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania na akiwa amevaa ujuzi wake mzuri kweli kweli wa timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikicheza mchezo wake mwingine wa tatu leo. Bwana brother, kwema?
Kwema kabisa.
Nzuri, upo?
Nipo fresh kabisa.
Mambo yako bulbul. Bwana, mimi mapema hii nikiangalia saa yangu inaniambia ni almost karibia kwenye mida ya saa 9:15. Mbona mapema hivi umekuja kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania? Au ndo una kimuhemuhe kwa ajili ya kuishuhudia national team?
Mimi nimekuja kulala hapa hapa, imradi nihakikishe pointi 3 leo tunazipata na tuende kupita hatua ya mbele.
Umekuja?
Nimekuja kulala hapa hapa mapema.
Ah, blaza.
Hiyo ndio ukweli tupo. Kama ya
Unakuja kulala mapema hapa kuhakikisha pointi 3 zinabaki hapa.
ndio.
Tunafikisha alama 9 hapa kwa Mkapa.
Ndio inawezekana leo ndio leo yani leo ndio inapatikana alama 9 tunaipata sisi wa Tanzania.
Inawezekana? Eh? Hapa katika dimba hili la Mkapa.
Ndio tunavunja rekodi siku ya leo.
Kitu gani ambacho kinakushawishi wewe leo hii umefunga safari unakotoka mpaka kuja hapa mapema hii leo kushuhudia mbungi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Mimi kama Mtanzania na naisupport timu yangu ya Tanzania.
Umekuja kuwapa support hapa.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye una wish huenda kwa mara ya kwanza tangu unamuona mechi ya kwanza, mechi ya pili, huenda akakupa na leo furaha katika mechi yake nyingine ya tatu hii leo?
Kusema ukweli mimi nawakubali wachezaji wangu wote.
Wachezaji wako wote unawakubali.
Wote nawakubali.
Hakuna anayefanya vizuri zaidi ya.
Lazima kwenye maisha, yani kwenye uchezaji, lazima wewe utaonekana mzuri lakini utapata ushirikiano kwa wenzako. Kwa hiyo wote ni wazuri.
Sawa. Nani ambaye huwa anakushawishigi zaidi kumwangalia na huwa una enjoy ukiwa unapokumuona katika dimba la Mkapa?
Toto Tundu.
Eh?
Toto Tundu.
Toto Tundu, Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho huwa anakushawishi mchezaji huyu?
Ananishawishi kwa sababu naamini ana vitu vingi kwenye mpira na kuna vitu vingine anakuwa anajiongeza ndani ya mpira.
Eh? Kuna vitu vingi
Anajiongeza ndani ya mpira.
na vingine
Vingine anavyo mwenyewe.
anavijua mwenyewe.
Yeah.
Huwa anakuenjoy, anakupa enjoyment unapokuwa uwanjani.
Ananipa burudani sana.
Eh?
Yeah.
Wewe shabiki wa timu gani bwana?
Mimi da Yanga Afrika.
Young Africans.
Yeah.
Eh bwana, mnatoboa? Tumeona tayari mmekwisha kukata nafasi ya kwenda kucheza hatua ya awali kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Vipi, mnaiona nafasi ya Young Africans kutinga makundi?
Yeah, yani sasa hivi sio makundi. Yani kuanza robo nusu, kwa sababu timu tunayoiandaa sasa hivi sio timu ya kufika makundi wala sio kufika robo. Timu ya kufika mbele zaidi.
Inawezekana mjomba.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Ah, mjomba bwana wewe, inawezekana bwana.
Yeah, hakuna jambo lisilowezekana.
Young Africa hii chini ya Engineer Hersi Said, au kuna nyingine mnaijua nyie?
Yeah. Yeah. Hiyo hiyo.
Umeona kwanza tayari huko miamba inaenda, umeona?
Na ndio maana sisi wengine tumekuja mapema, imradi kuja kuisupport timu yetu ya taifa, imradi ifanye vizuri, kwa sababu si wenyewe mashabiki, ni wachezaji wengine wa 12.
Kwa hiyo leo kimasomaso taifa ya Tanzania inaenda kututoa kabisa.
Haina shaka, bila shaka.
Eh?
Bila shaka.
Mapema tu.
Bila shaka.
Nimeendelea na hapa kwa Young Africans, tukimaliza kwa hili. Mnapoiona Young Africans ikiwa chini ya muhimili wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kitu gani ambacho huwa kinakupeni amani na mnajiona mna furaha kweli kweli pindi mnapoiona Yanga yenu inacheza ndani ya uwanja?
Kwanza niweze kusema mama anaisupport sana timu zetu, sio Yanga tu. Timu yote inayofanya vizuri ndani ya nchi. Umeona anajitolea, umeshaona nana support, umeelewa? Kwa hiyo na mpaka mafungo anakuwa kila goli vile vile anakuwa ananunua. Kwa hiyo mama anaisupport timu zetu za Tanzania.
Na unaziona zikifika mbali kwenye hatua hizi za michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho kina Azam pamoja na Singida Black Stars.
Mimi natamani ziende zote kwa pamoja.
Zote nne kwenye makundi.
Mimi natamani hiyo hivyo.
Sasa hapo nani atamtambia mwenzie kama zote zikienda?
Mimi ni Mtanzania, kwa mechi ya kimataifa sawa, naamini taifa letu ndio litakuwa na sifa sawa, ila mechi ya ndani huku tutakandamizana tu Simba na Yanga.
Eh?
Yeah.
Mechi za ndani?
Tutakandamizana Simba na Yanga, ila mechi za kimataifa naamini taifa ndo linapata sifa.
Kwa mfano tu, kwa mara ya mwisho tu nikitaka kumalizia, mara pap Simba kaenda Yanga kabaki.
Ni sawa tu, mimi naombea dua Simba aendelee kufanya vizuri zaidi.
Mara pap Simba kabaki Yanga kaenda.
Namwombea Yanga afanye vizuri zaidi.
Hizo tambo ndo watu wanajiuliza utaziweka wapi? Kuna watu watakaa mjini hapa.
Mimi vitambo naleteana kwenye mechi za ndani, lakini sio mechi za kimataifa.
Ah, mjomba.
Linawakilisha taifa. Hata Simba akicheza anawakilisha bendera ya taifa ya Tanzania. Ya, japo mimi Yanga. Na mimi naisupport Simba vile vile.
Kwa hiyo unaisupport hata Simba vile vile
Ikiwa kimataifa hata mimi kama sipo nitaisupport Simba.
ukiwa kama Simba,
Mimi kama ni Mtanzania, ni mzalendo, nitaisupport timu yoyote inayoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa.
ila wewe unapenda ziende timu zote nne zikapeperusha bendera yetu ya timu ya taifa ya Tanzania.
Ya. Ndio.
Shukrani sana na nikushukuru. Neno lako moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, unamwambia kitu gani haswa kwa hivi sasa anakutazama?
Namwombea sana mama, ampe uhai mrefu na miaka 5 tena.
Shukrani sana kaka.
Haya, poa.